Na Bwana anasema sijanena kwa siri, maana sijaita wana wa Yakobo kunitafuta mimi bure. Bwana asifiwe. Kumtafuta kwako Mungu sio bure. Bwana asifiwe. Haiwezekani Mungu akasema jambo akakosa kulitimiza. Ningeomba ufungue nami Zaburi 115 mstari ule wa 3. Thank you Jesus. Ninaamini kuwa Mungu wetu hutekeleza vitu kwa kuwa anataka kutekeleza. Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba kunayo mambo ambayo Mungu wetu anatekeleza kwa sababu anakusudia kuyatekeleza. Hallelujah. I believe so. Nataka niamini ya kwamba hata mahali ambapo tumefikia wapendwa, na yale mambo ambayo twafurahikia ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Naomba tusome pamoja Zaburi 115:3. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote amelitenda. He does what it pleases him. Zaburi 135 mstari wa 6. Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote. Wengine wetu kuna vitu ambavyo tumejipata kuwa navyo kwa kuwa Mungu aliamua tu ya kwamba uwe navyo. Positions ambazo wengine tuko nazo is an election of grace, kwa kuwa Mungu ametaka tuwe mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. I strongly believe ya kwamba nafasi tulizonazo wengine ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Ni Mungu ambaye ametutunuku ya kwamba tuwe navyo. Wengine wetu leo hii kuna mambo ambayo si kwa sababu wewe unaomba sana, si kwa sababu una hekima, si kwa sababu una kandarasi, lakini Mungu amekutunukia kuwa hai. Mungu amekutunukia kuwa na kile cheo. Mungu amekutunukia kwa katika sehemu ile ambayo uko. Na hili ni jambo ambalo najua wengine huenda hawataelewa, lakini naamini ya kwamba kwa Mungu hakosi mtu wa kumtumia. Mungu hajawahi kosa mtu wa kumtumia jameni. Na Mungu akiamua kutumia chochote anakitumia. Haleluya. Na naamini ya kwamba mwanadamu analo chaguo kumtumikia Mungu au la. Na haimaanishi ya kwamba Mungu hawezi kosa mwingine hata anapokuita. This is what I believe. Hakosi mtu wa kumtumia. Hii idea ya kusema ya kwamba kama Mungu amemchagua hawezi pata mwingine, ninaamini ya kwamba ni doctrine ya kimakosa. Huenda ikaonekana sawa, maana kwa wengine tukahisi kwamba kama Mungu amenichagua hakuna mwingine, but I don't find it right. Bwana asifiwe. Maana hii ndio imefanya wengine kuwa na kiburi, wakidhani ya kwamba kwa sababu Bwana amenichagua mimi hakuna mwingine yule anayesichaguliwa. Na ndiposa ikafanya wengine wakachafua mito ambayo Bwana amewaitia, wakafanyia mzaha sehemu ambazo Bwana amewaitia, Wakachezea madhabahu kwa sababu walisema ya kwamba maadamu Mungu alinichagua mimi, hakuna mwingine zaidi yangu. Kwa sababu Mungu anakutumia haimaanishi hawezi tumia mwingine. Nitakueleza kwa nini. Eliya alifika mahali akadhani ya kwamba assignment aliyokuwa nayo ilikuwa unique na ni yeye tu pekee. Na Mungu akamrekebisha, anamwambia angalia, ninao 7,000 ambao pia hawajainamia Baali wala kumbusu Baali. Haleluya. Mahali ulipo is an election of grace, ni kwa neema. Mwambie jirani, kwa neema. Wafalme wa Kwanza 19:18. Ninao 7,000 wengine ambao hawajainama. Sikia mpendwa, mahali ulipo, cheo ulicho nacho leo hii uko hai, si kwa sababu tu muhimu sana. Haleluya. Si kwa sababu tumefanya vitu vizuri sana. No. Uko mahali ulipo maana Mungu amechagua uwe hapo. Haleluya. Usiwahi dhania ya kwamba Mungu anakosa mtu wa kumtumia. Usiwahi. Ukiamua kuachana na njia za Mungu, mpendwa, muulize Sauli. Je, si Mungu aliyemteua Sauli jameni? Samueli wa kwanza 9:16 na 17. Akawa na ishara na kila kitu kinaambatana na yeye, lakini alipoamua kurudi nyuma na kukaidi njia za Mungu, ndiye huyo Bwana alimuitwa. Mungu mwenyewe anamwambia, angalia Samueli, kuna kijana anakuja, huyo ndiye nimemchagua, huyo ndiye atakuwa mkuu juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Lakini alipoamua kuachana njia za Mungu, kukaidi, haleluya, when he chose disobedience, huyo Mungu huyo huyo tena anakuja anasema, angalia, umefanya upumbavu, hujashika amri ya Mungu, Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara. Hili ndio kitu ambacho Mungu alikuwa amepanga juu yako. Hiki ndicho Mungu ambacho ameteua mwenyewe kwa kutaka mwenyewe, alikuwa ameamua hiki ndio anataka afanye juu yako. Lakini sasa ufalme wako hautadumu, maana Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Ayaya, usikubali mtu akachukue taji yako. Nasema usikubali mtu achukue taji yako. Anasema naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alokuamuru. Kwa sababu Mungu amekuteua, sio tiketi uishi ovyo. Ni lazima uwe mwangalifu. Haleluya! Nafasi ulionayo ni kwa neema, na haimaanishi Mungu hawezi teua mwingine. Anasema mkikataa kuniimbia hata mawe yataniimbia. Haleluya! Kuna watu ambao hawakuonekana na maana, lakini neema iliposhuka vitu vikaanza kufanyika. Sio kwa sababu ni bora, kwa sababu Mungu alitaka uwe pale. Kuna wengine wetu hatukuonekana maana, na watu walidhani hawa wataishia kupotoka, but when the grace came upon us, haleluya, tuko jinsi tulivyo leo hii. Haleluya! Wengine wenu mnaomba vitu vinakuwa. Haleluya! Na ukijiuliza, kuna wengine ambao wanaomba bora kuliko wewe, kuna wengine wanafunga zaidi kuliko wewe. Haleluya! Kuna waliosoma zaidi yako. Don't ever think you did anything to qualify yourself up there. Bwana asifiwe. Japo mwenendo wako unakusahimilisha, usiwahi jiona ndiwe mbabe. Mungu ndiye huinua na Mungu ndiye hushusha. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ufunuo wa Yohana 3:11. Shika sana ulicho nacho, sije mtu akautwaa taji yako. Yaani kuna possibility ya Mungu kuteua mwingine kuchukua taji. He can. He just wouldn't. But he can. He can. Anaweza. Ameamua tu asifanye, lakini haimaanishi kwamba hawezi. He can. There is a difference between he can't and he wouldn't. There's a difference. Anaweza, ni kwamba tu amechagua. Wapendwa, nataka uelewe ya kwamba uteuzi wako ni kwa neema ya Mungu. Bwana amekuteua wewe katika nyumba yako, katika kwenu, ni neema amekuchagua. Si kwa sababu umefanya mazuri, si kwa sababu wewe umesoma sana, la hasha. Wengine wetu wapendwa, tu katika vyeo tulivyo navyo, si kwa sababu tu wazuri, but God chose us to be there. Na changamoto yangu leo hii ni kuambia, katika uteuzi wako kuwa mwangalifu. Mwambie jirani, kuwa mwangalifu. Linda sana, sije mtu akataa taji yako. Haleluya. Sije mtu akafanya nini? Akatwaa taji yako. Na leo hii nataka niwaambie hivi, wengine wetu hapa Bwana ametuita, lakini hatujajua ya kwamba Bwana ametuita kwa sababu tumejiangalia. Na nimekwambia, nimeanza kusema ya kwamba Mungu haangalii qualification ambayo wanadamu wanatazama. Mungu hufanya kama vile ameamua kufanya. Wengine wetu Bwana ametuteua kuwa funguo nyumbani kwetu. Wengine tumeteuliwa kuwa funguo katika nchi yetu. Wengine tumeteua kuwa funguo. Bwana anasema natafuta ni nani atakisema katika pengo. Haleluya! Ni ombi langu ya kwamba leo hii tutainuka na tuwe tayari kupigana kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya wodi zetu. Haleluya! Kuchaguliwa kwako mpendwa kunavutia vita. Mwambie jirani, kunavutia vita kuchaguliwa kwako. Kila taji inavutia vita. Kiwango unachotamani kina vita aina yake. Kubali kupigania taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Haleluya! Chaguo ulilonalo sasa ni kuchagua kusimama sawa, kuchagua kupigana vita kwa ajili ya taji yako. Kuna vita vinavyoendelea wapendwa. Haleluya! Upende usipende, uko katika gwaride la vita. Unaweza kubali kuwa mshirika aliye tayari au mshirika asiyekuwa tayari, lakini anayokuambia ni hili, uko katika vita. Haleluya! Uko katika nini? Vita. You like it or not, kitu ambacho huwezi chagua ni kwamba kutokuwa mshirika. Maana upende usipende, ulipozaliwa tayari umeweka katika gwaride la vita. Ulipoamua kuokoka ndio hata ukasign contract ya vita sawa. You are always at war. Tuko katika vita. Wamejenga katika vita wakati wote. Haleluya! Kwamba Mungu amekuteua haikuepushi na vita vya maisha. Huwezi epuka. Hili lazima uelewe. Wewe ni mshirika, upende usipende, ujue usijue, mshirika katika vita hivi ambavyo vinaendelea. Bwana asifiwe. Nimekwambia kitu ambacho huwezi epuka ni kutokuwa mshirika. Sio lazima ufanye lolote kwa shetani ndio aanze kuteta. Ni katika asili ya shetani kuwa shetani. Ni asili yake kufanya vitu kama shetani. That is his nature. Hiyo ndio asili yake.
Na si muungwana. Bwana asifiwe. Uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe na cheo, usiwe na cheo, uwe umeteuliwa na Mungu, haujateuliwa, ikiwa mwana wa Mungu mwenyewe hakuepukana na vita hivi, wewe ni nani? Tuko katika vita wapendwa. Life is a warfare. Haleluya. Tuko katika vita. Na huenda vita hivi ukawa ni wewe peke yako wapigana. Listen, huenda kwenu vita hivi ukawa ni wewe peke yako kwa nini? Wapigana. Kubali kusimama kwa ajili ya nyumba yako. Kubali kusimama kwa ajili ya kanisa. Kubali kusimama kwa ajili ya watu wa kwenu. We are at a war. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. We are at a war. Kubali kuwa shujaa kwa ajili ya nyumba yako. Mwambie jirani, kubali kuwa shujaa kwa nyumba yako. Samueli wa pili 3:1. Rabrahadi. Samueli wa pili. Daudi alifanya shina la Yese kabla la Yese kutambulikana. Hehe, haleluya. Huenda kwenu hakutambui, lakini ukafanya jina la kwenu likajulikana. Haleluya. Huenda ikawa Yese hakujulikana, lakini kwa kutokana na Daudi, Yese, jina la Yese mpaka leo latambulikana. You can stand to be strong for your family. Bwana asifiwe. Unaweza amua usimame kuwa shujaa kwa ajili ya nyumba yenu, kwa ajili ya kwenu. Haleluya. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Ninaomba ya kwamba usimame na nyumba yenu imarike kwa jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, umepita wakati wa kusema sitafuti shida na mtu yeyote. Hata wengine wanakataa kuomba, wanasema kwamba mimi sitaki kuomba maana sitaki vita na shetani. Mpendwa, uko katika vita, upende usipende. Haleluya. Umechelewa, uko katika vita. Haleluya. Hey. Je, uko tayari kwa ukumbi wa vita? Uko tayari? Tangu kuzaliwa kwako umejipata katika ukumbi huu wa vita. Zaidi ulipookoka, kandarasi ya milele umeandika ya vita hivi. Ni kandarasi ya milele. Wengine wetu hata tujui baba zetu, lakini wapigana vita, waambao vita vya nini? Baba zao hata tujui. Haleluya. Haujui. Wengine mayatima anaambiwa kwamba upigana vita nini? Baba zako na mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hujui kwa nini? Sikia, vita hivi lazima ukubali kusimama na wewe kwanza mahali ulipo upigane vita. Haleluya. Mwambie jirani, anza mahali ulipo upigane vita hivi. Bwana asifiwe kabisa. Angalia Daudi. Unapomzungumzia Daudi, wasema nini wewe? Daudi ni mfalme, si ndio? Unaongea jinsi alivyokuwa stadi wa vita, lakini ustadi wake wa vita, ustadi wake katika kazi yake aliupata wapi? Haleluya! Aliupata wapi? Katika sehemu ya kujitenga, pale mahali alipokataliwa. Haleluya! Hapo ndipo alipata nini? Ustadi wake. Haleluya! Wapendwa, hatutajua ushujaa mpaka kupigana vita. Hatutajua ya kwamba hautaogopa mabaya mpaka upitie yale mabaya. Haleluya! Kila taji na vita. Mwambie jirani, kila taji na vita. Ukitaka nyumba yenu isimame katika kiwango fulani, kuwa tayari kupigana vita vile.
Usitamani kiwango ambacho uko tayari kupigana nacho. Usitamani kiwango ambacho uko tayari kupigana navyo. Kila kiwango kina vita vyake. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi alikataliwa. Angalia, hata kutopendwa. Babake mwenyewe aliambiwa, niletee watoto wako wote. Akaleta wote, akamwacha Daudi. Fikiria, babake mwenyewe. Haleluya. Sasa huyu Daudi ni babake nani? Aliambiwa watoto wote. Ina maana tayari kwa akili yake tayari amemtenga nani? Daudi. Lakini haijalishi nani amekutenga, haijalishi nani amekukataa, Mungu amekuchagua. Nasema Mungu amekuchagua. It doesn't matter who has rejected you, God has appointed you. Hallelujah. Na kama Bwana amekuteua, kuwa tayari, maana ushindi ni wako. Hallelujah. Kabisa. Katika nyakati za kutengwa, ile sehemu imekataliwa, Mungu amekuteua. Mungu amefanya nini? Amekuteua. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuteua namna gani? Hata Daudi mwenyewe hakuweza kueleza. Nasema tu Mungu alinipenda. Mungu alinipendelea. Haleluya. Wengine wetu hatukufanya lolote ndio Mungu atuchague. Bwana asifiwe. Wengine wetu hakuna lolote ambalo tulifanya kweli ndio Bwana tuchague pale. Tumejipata katika sehemu ile. Why? Because God wanted us to be there. Haleluya. Mungu alinipenda, Daudi anasema, akanifanya nini? Kuwa mfalme. Haleluya. Hivyo ndivyo wengine wetu tulivyo. Sema amina. Angalia, wengine wetu kina mafamilia zetu, kwa nyumba zetu. Bwana asifiwe. Ukiangalia katika nyumba yenu, kuna wale watu ambao wanaomba sana. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaomba hata zaidi yako hapo kwa familia, na mambo haya. Lakini wewe unapata kila ukiomba vitu vinakuwa. Bwana asifiwe. Hakuna namna ambayo unaweza jinsi ambavyo uliinuka kiroho, ambapo wengine wamefanya zaidi ila hawajafika popote. Kuna watu wameomba zaidi ulivyoomba, wamefunga zaidi ulivyofunga. Kuna watu ambao wamekuswa kwa nidhamu nyingi sana. Haleluya. Kuna watu ambao wameinuliwa hivyo hivyo, ukiangalia maisha yao yamekuwa bure kabisa. Bwana asifiwe. Kuna watu ulipowaona walikuwa na potential zote za kuwa na maisha bora mbeleni, lakini ukiwatazama sahihi huwezi eleza ni nini kilichofanyika. Kivipi wewe Mungu amekuteua? How? Kivipi wewe ambaye ulikuwa ufungi sana, lakini kuna vitu waviona, mambo unaonyeshwa na Mungu, unasikia vitu. How? Watu wamegharamika kufunga siku nyingi, kutoa makafara, na wewe Bwana anaamua tu kuonyesha. Bwana anaamua tu akufunulie. Why? Sema Mungu amenipenda. Haleluya. That is it. Mungu ameamua kukupenda. Na wapendwa, hakuna mpangilio wa kupenda. Haleluya. Hakuna mpangilio nini? Hakupenda. Ikiwa sipendi kitu sipendi. Na kama nakipenda kitu fanya nini? Nakipenda. Hawezi kunifunza jinsi ya kupenda kitu. Bwana asifiwe. Ati njoo nikufunze jinsi ya kupenda kitu. Huwezi nifunza jinsi ya kupenda kitu. Haleluya. Unaweza kuwa wapenda kitu, sio lazima mimi nami nikipende. Huwezi kutunga sheria kwa mapendeleo. Hakuna sheria kwa mapendeleo. Kama mtu anapenda spaghetti, haimaanishi mimi nipende spaghetti. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Sio kila kitu ambacho napenda. Sikia, tulipo is an election of grace. Ni kwa neema. Mwambie jirani, kwa neema. Bwana ndiye amepanga tuwe pale. Ni kwa neema. Sisi wengine ilikuwa hii huduma, hii injili haingatufikia, ni kwa neema ya Mungu ikatufikia. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wetu mahali tulipotoka kabisa, watu wangeangalia huyu mpendwa kuokoka hangeokoka kabisa, huyu maisha yake, huyu direct anaenda kuzimu. Lakini Bwana akatuteua pale pale. It is by grace.
Haleluya! Wapendwa, sio mnanielewa? Wengine walikuwa wamebobea katika ujambazi, wanajulikana majambazi. Wengine ndio wakutoa makafara, mpaka watu wanatoa makafara huko, na Mungu akutana nao pale pale. It is by grace. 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 Haleluya. Nasema Bwana asifiwe. Mungu akiamua ameamua. Na Mungu amekuteua. Despite mapigo uliyopitia, Mungu amekuteua. Despite vile vita vya kwenu, Mungu amekuteua. Haleluya. Umekataliwa, lakini nimekuja kupata changamoto. Usiachilie taji. Na mwambie jirani, usiachilie taji. Zuilia taji. Be strong for your family. Simama kwa ajili ya mji wenu. Simama kwa ajili ya taifa. Simama kwa ajili ya taifa la kwenu. Haleluya. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Najua mahali Mungu anakuitia, mara nyingine ikaonekana kana kwamba si vile unavyotaka, lakini Bwana amekuteua wewe. Simama, usimame kuwa shujaa. Kuwa shujaa. Sometimes when God selects you, hallelujah, wewe unadhani kwamba nimekwambia hauepuki, lakini mahali anapokuitia huenda pakutishia. Maana ukiangalia unasema ya kwamba angalia, natoka katika familia dhaifu, sisi ni maskini, sisi kwetu ndio tutadharauliwa, lakini anasema simama, maana wewe ndio shujaa, nimekuteua kwa ajili ya Israeli. Kuwa tayari. Are you ready? Swali langu ni kwamba je, uko tayari kupigana vita? Maana taifa kupona ni Gideoni usimame, taifa lipone Ezekiel usimame. Haleluya! Bwana anakuita leo usimame. Tumesimama kwa kuwa mzao kwa muda mrefu. Wengine wetu wapendwa, tumeitwa kuwafungua kwetu, lakini tumejawa na mizaha. Maana ni kweli tumeteuliwa, lakini hatujatambua. Every anointing attracts battles. Every mantle comes with battles. Samsoni, nimekuteua kuweza kukomboa Israeli, lakini utapambana Delila. Yusufu, nimekuteua kukomboa mji wote wa Israeli, lakini utapambana na mke wa Potifa. Every mantle attracts battles. Lazima uwe tayari kupigana. Haleluya! Ili nyumba yenu ipone. Huenda ikawa ni wewe peke yake ambao unaombea ile familia, lakini simama, maana ndio umeteuliwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Na kuita Yona, nenda Ninawi. Huenda kule Ninawi kukonekana kuna kutishia, maana kule hutaki kuenda, kuna watu kule wanakutishia, lakini nakuita huko, wenda kuwa jasiri Yona, maana nimekuita huko. Bwana, kwetu wachawi wamejaa. Bwana, kwetu watu hawajaendelea. Hapana, wewe ni shujaa, nimekuteua kwa ajili ya nyumba yenu. Mtu aseme amina. Yes. When the Lord has selected you, it doesn't matter who is against you. Everyone that is against you must bow down when the anointing has come upon your life. Elisha, upako ulipokuja juu yake, wana wa nabii wakamsujudia, maana upako juu yake. Haleluya! Namnenea mtu jioni ya leo, yako mafuta mabichi yadhihirika juu yako, na waliosema kinyume na wewe watainama kwa ajili yako. Haleluya! It is an election of grace. Election of grace. Election of grace. Hivi ni vita uwe tayari kuvishinda.
Yesu taji haliji mpaka msalaba. Hakuna kupita mtihani hivi hivi kusema umeshinda mpaka mtihani upitie. The good news is this. Habari njema ni kwamba tuingie katika gwaride la vita ambapo tayari tumeambiwa sisi ni washindi. Hakuna kitu kizuri kama hiki. Ya kwamba waingie katika gwaride la vita lakini tayari wamesema wewe ni mshindi. Haleluya! Nakwambia wewe ni mshindi. Waingie katika vita vile lakini tayari umeshinda. That's the good news. Haleluya. Sijali silaha ambazo shetani anarusha juu yako, Bwana amekuchagua. Simama, watu watapona. Wewe ndio funguo ya kwenu. Haleluya. Ni nani yule aliyeteuliwa kusoma katika pengo? Huenda ikawa kwenu ni wewe, na ikawa tu ni wewe peke yake ambaye pale kwenu umeokoka. Huenda ikawa kanisani pale ni wewe peke yake ndio mtafuta Mungu kweli pale kanisani. Huenda ikawa wewe ndio pale nyumbani kwenu ndiwe ambaye una moto wa kuomba. Naomba jioni ya leo ya kwamba usirushe taji. Simama na ujitie nguvu kwa ajili ya familia yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anatuita, ni nani atakayeitika? Je, utakuwa tayari kupigana? Je, utakuwa tayari kusimama? Wengine wetu wapendwa, inatupasa tujitie nguvu. Haleluya. Kwa sababu truly speaking, hali ya kweli inavyoonekana, yani haingiliani kabisa. Watu wanapokutazama hivi, yani hawaoni, there is no you are so unlikely. Bwana asifiwe. Maana hakuna hata mmoja wa kwenu ambaye ameinuka, hata mmoja. Kama ni kusoma, hakuna, yani hakuna ambaye amepita darasa la 4, hakuna. So unlikely. Na Bwana anakuambia angalia, kutoka na wewe natoa chemichemi hapa. Hallelujah. Hallelujah. It is high time we stand and fight. Lazima tuimarike na tuwe tayari kupambana vita. Sema amina. Je, utakuwa tayari kupigana? Je, utakuwa tayari ya kwamba uzuilie? Angalia madaraja yaliyoko, kuzuia daraja la kwenu namna hii. Oh, la rada sata. Sikia, nimekwambia wengine wenu, mimi nasema huenda jina la kwetu la baba yetu kawa halijulikani, lakini kupitia mimi likajulikana. Haleluya. Ikawa kwenu hakuna mtu anayejua, lakini kutoka na wewe watu wakisema wabaya, akili zao ni kwetu. Inawezekana. Haleluya. Watu wakisema kwa kina Chilango, hata kama kuna Chilango ngapi nchi nzima, wanahesabu kwenu. You can stand. Ushikanishe daraja namna hii ya kwamba watu wakija wakitazama vitu vya kale wanaona vilibadilika kwa sababu yako, na wakiona mbele wanaona kunabadilika kwa sababu yako. Haleluya! Wamejira lazima usimame upigane vita, ya kwamba mbeleni wengine watakutana na Mungu kwa sababu ya gharama uliyoitoa, wengine wataingia katika vyeo kwa sababu ya gharama uliyoitoa. Watu watajikungua na kukutana na Mungu kwa sababu ulitoa gharama mama, kwa sababu ulitoa gharama kijana. Haleluya! Lazima uwe tayari kupigana vita. Lipo taifa la kungojea, wapo watu wanakungojea. Ni changamoto jioni leo nakwambia, ni usimame uwe tayari kupigana vita. Unajua mzaa tulionao, shetani si muungwana. Hata ukawa kijana namna gani, hata ukawa mzee, hata ukawa cheo namna gani, si muungwana. Ndiposa tumeona hata wenye matai, wenye vyeo wameangushwa, watoto nao wakatumiwa na pepo. He does, there is no one who is exempted. Ndiposa Mungu anasema mkuze mwana katika njia za Bwana, bado ni mtoto, bado ni mtoto hapo hapo. Shetani si muungwana. Vita huanza tangia bado mtoto.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kizazi ambacho kinakuja na kizazi hiki kitamwinua Bwana kwa ajili yako. Nasema kizazi hiki kitamwinua Bwana kwa ajili yako. Haleluya. Lazima ujitie nguvu kwa ajili ya familia yako. Jitie nguvu kwa ajili ya ndugu zako. Haleluya. Amen. Unapotazama watoto, unapotazama mamako, unapotazama familia yako, je, hivyo ndivyo unataka iwe? Haleluya. Haiwezekani kwa familia yenu kila watu wanakufa tu hivyo hivyo. Haiwezekani katika familia yenu watu hawasomi. Haiwezekani katika familia yenu hakuna hata mmoja alipanda ndege, hata kufungua biashara, ya kwamba ndoa hazifanyiki. No, lazima useme hapana, kuanzia sasa naeka full stop. Haleluya. Mungu atazama ni nani yule ambaye ako tayari. Ni nani ako tayari ambaye utaamua mzaha na uweka nje. Uanze kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote na akili zako na nguvu zako zote. Bwana, kwa ajili ya nyumba yangu, tazama haya. Kujinyima starehe kwa ajili ya kitu unachokitafuta. Haleluya. Wapendwa, kizazi kilicho hapo mbeleni, ikiwa hautasimama sasa na kulia Bwana kwa ajili ya kizazi hicho, tutakosa watu ambao watasimama kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Haleluya. I challenge you to rise up. Mwambie jirani, inuka, jitie nguvu. Haleluya. Will you stand on the gap? Bwana akikuteua, nimekwambia tafadhali elewa, ni kwa neema amekuteua mahali pale. Naambia watu wengi sana, ukiona umepandishwa cheo usione mwingine hawezi inuliwa. Bwana asifiwe. Mahali ulipoinuliwa umeinuliwa kwa sababu Bwana ametaka uwe hapo. He's the one that chose that. Usiseme kwamba ati mimi wapendwa nimesoma sana ndio kwa sababu mnaona nyinyi hamjafika mahali. Usifanye majigambo. Kuna watu wamesoma sana huko nje na hawajapata cheo ulicho nacho. Sema kwamba nilipo nafunga sana. No, it's an election of grace. It's all election of grace. Nimekuwa askofu kwa sababu mimi nafunga sana. Kuna watu wanafunga sana. Haleluya. Lakini Bwana amekuteua kwa lengo. Je, utakuwa tayari? Hili ndio swali. Mahali ambapo unataka kuinuliwa, uko tayari? Are you ready to fight? Are you ready? Bwana anaita leo, ni ombi langu utaitika. Nasema Bwana anaita leo, ni ombi langu utaitika. Usiwe mkaidi. Usiwe mkaidi. Bwana asifiwe. Usiwe mkaidi. Nataka nimalize kusema haya. Ni rahisi kudanganya wanadamu, lakini huwezi jidanganya wewe, huwezi mdanganya Mungu, na wala pepo huwezi mdanganya. Haleluya. Dhamira yako, it matters a lot. Unaweza kusema ya kwamba wamtafuta Mungu, lakini wewe mwenyewe ndio wajua kama wamtafuta kweli au la. Haleluya. Unasema kwamba mimi niko tayari kusimama kwa Bwana. Sisi wenyewe huku nje tutaona tukakusikia, lakini Mungu hawezi mdanganya. Bwana anasema kwamba natazama moyo wa mwanadamu. He looks. Ni ombi langu ya kwamba tutakubali huu mwito, maana kuna watu ambao wanaangamia na ni wewe usimame. Kuna watu, kuna taifa la angamia, ni wewe usimame. Bwana asifiwe. Leo hii kwa nini tusiitike? Jioni ya leo kwa nini tusiitike? Kama leo tumeanza kusema kwamba tumtafuta Bwana kwa ajili ya kanisa, tumekubali kuitika ili kwamba tuite tena uvuvio katika kanisa la Mungu. Nyumbani kwenu wahitajika. Haleluya. Kanisani sema Kanisa watu hamtafuti Mungu, huenda ikawa ni wewe unamtafuta peke yake. Haleluya. Huenda hapo kanisani ukawa ni wewe, unasikia? Ikawa ni wewe hapo. Ndio Bwana anasema kwa sababu ya huyu sitaliangamiza ile kanisa. Haleluya. Na Bwana kwambia sasa, mlilie Bwana kuvuviwe tena. Let there be revival again. Wacha moto urudi tena. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Pale kwenu ikawa ni wewe peke yako ndo mtafuta Mungu, usikate tamaa. Nataka usimame kwa miguu yako mahali ulipo. We go to engage in prayer. Nataka tuingie katika maombi kwa dakika tu 5 tumalize. Just 5 minutes. Naamini nilipokuwa ninahubiri, some of us, Roho wa Bwana amekuwa akinena na sisi, na umesikia fika ya kwamba kuna mahali Bwana amekuteua kwa ajili yako, lakini umekuwa mkaidi au umekuwa haujui namna gani. Maandiko yanasema siko uweza, siko nguvu, ile kwa Roho wake. Na jioni ya leo Bwana anasema usiogope, usihofu, maana mimi niko pamoja nawe. Anasema usihofu, niko pamoja nawe. Nataka ulilie Bwana kwa ajili ya ile familia. Nataka mlie Bwana kwa ajili ya ile ndugu zako. Nataka mlie Bwana kwa ajili ya ile kazi. It is time. Kwa ajili ya kanisa. It is time. My God is calling you. Maybe God is calling upon you. It is time. Ni majira.